Emmanuel Tabu Osanya, mimi ni bishop wa eneo hili na ni wakati wa Injili takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipozaliwa nilipata watu ambao wananishinda umri katika boma letu. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na mzee ambao ni babu. Babu wangu alikuwa ni mzee mkongwe sana nilipozaliwa. Na katika hilo boma nikawa na mandugu za baba na marelative wa hiyo boma. Ikawa ni watu ambao wamesoma sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tulipokuwa na maybe kikao cha boma, wale wasomi wanakaa hapo, unakuta wale ambao wanajiweza wamekuja na magari pia wamekaa hapo, unakuta wamama pia wamekaa hapo, lakini unaona watamtambua ule mzee babu, kumsikiza. Babu hakusoma, babu hakwenda mahali popote, alikuwa tu mvuvi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa nikiona wanamsikiliza kwanza, akalie kikao cha boma, kisha apatiane nafasi kila mtu aongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maongezi yale ambao watu walikuwa wakiongea, nilikuwa nikiona conclusion, kumalizia hilo neno ama kuliweka katika utaratibu, nilikuwa nikiona yeye ndiye alikuwa anapatiana. Na nikakuja nikashindwa. Watu wamesoma, wameenda shule kubwa kubwa, wameenda university, wamekuja na magari. Mbona mzee ndiye amekalia kikao, tena yeye ndio huwa anamalizia, tena yeye ndio huwa anapatiana directive, mwelekeo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikalelewa hivyo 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 hivyo. Tulipokuwa watu miaka 12, miaka 14, wakatuambia Catholic ndiposa ubatizwe mpaka utaenda pale ufanye nini? Ujifunze maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kujifunza maneno ya Mungu nikajua kuiba ni kubaya. Nikajua kutusi mtu ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tukajifunza hivyo hivyo, tukalelewa hivyo kwa mwenendo huo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa mtu mzima nikaona naweza jikontrol mimi mwenyewe. Lakini katika dunia hii sikujiumba mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye aliniumba, ndiposa nikafika katika huu wakati na umri ambao niko nao na hata nafasi ambayo niko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikaanza kufikiria yale maneno ya zamani. Oh, ilikuanga hivi ndio ndiposa mzee ambao kwenda shuleni, ambao kuwa na pesa, ambao alikuwa tu mtu hivi, lakini alikuwa anakalia kikao cha wale watu ambao wamesoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nikiwacha mambo ya zamani nikirudi katika mambo ya kanisa, kuna msingi ambao umewekwa ambao ni Methali 4:20, ambao umesema tusiwe tukaa watu wa kusahau, tujifunze neno. Na nikaona hilo neno ukijifunza neno litakuwa kama ni chakula kizuri, utashiba, litakubadilisha, litafanya wewe uwe mtu wa maana ukiwa katika hii dunia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Wacha mimi pia niende katika Methali hiyo hiyo 3 kuanzia yenyewe. Tusikie huyo tena anatuambia nini?
Methali 3. Kichwa cha somo kinasema maonyo juu ya kumwamini na kumheshimu Mungu.
Maonyo juu ya kumwamini na kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andiko lenyewe linasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Mm. Bwana apewe sifa. Haleluya. Neno linatuambia tusiwe watu wa kusahau neno, tusiwe watu wa kukosa kushika neno, kwa sababu ukishika hilo neno linakupatia mwongozo mkubwa, kwa sababu huo ndio mwelekeo ambao unafaa sisi tuenende katika huo mwelekeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Inaendelea ikisema, maana zitakuongezea wingi wa siku.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka uongezewe siku, nataka ushike neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa hii pia atakuongezea.
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Miaka ya uzima na amani.
Amen.
Ukae na amani, uwe free katika kanisa, uwe free katika kijiji, uwe free katika boma ambapo unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kushika neno ndiyo nguzo kubwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Abana ba Nyasaye kuno khobe mundu mukakamavu, kuno khobe mundu wa maana, kuno khobe mundu musiro akonadira likhuwa lya Nyasaye. Khuli nende bandu bazee, mundu yakofula kabisa noba nonyola miaka karibu 60, lakini adira likhuwa lya Nyasaye nomulola nibamwimia nende omwana we miaka 18, ne khandi obola mbu miaka 18 nomukhulundu okhira omundu we miaka 60. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Inaendelea, rehema na kweli zifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Tuandike haya maneno ya Mwenyezi Mungu katika vibao vyetu, tupate rehema, tupate baraka, tuwe watu ambao wamebarikiwa katika neno la Mwenyezi Mungu.
Amina.
Ukiandika hayo mambo yote ya Mwenyezi Mungu katika kibao chako, ndio huwa inasaidia watu wengine, ndio inafanya kama guideline ya kusaidia mtu. Unaweza kuta mtu omundu abola ndakho chikhwiba sindu sio mundu, lakini yola nareba Biblia ibola ile, unakuta mtu tena anarudi nyuma.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Uchoda mundu ama hamalonyeka mundu ne agutuka onyeka mundu ni makosa, ataenda pale ajigairi bali Nyasaye baba kholere makosa makhongo muno eliri masirihonya, atamwendea huyo mtu na kumwambia nisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tufunge sheria za Mwenyezi Mungu katika vibao vya mioyo yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiwa watoto wachanga, tukiwa wamama, tukiwa wazee, tufunge hizo amri katika vibao vya mioyo zetu, hizo sheria katika ubao wa mioyo zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusipozifunga zitatuletea shida katika karne hii ambao tuko.
Amen.
Hii karne ni karne mbaya, ni karne ya dijitali, ni karne ambao watu wamejipenda wao wenyewe, ni karne ambao watu wanatafuta vitu vizuri. Hata ukiangalia mtu ukimuuliza, wewe unataka Mungu akufanyie nini? Utaona mtu akikwambia mimi nataka nijenge nyumba mzuri, niwe na gari. Unaona? Na karne za kitambo watu hawakuanga na mambo kama hayo. Walikuwa na mambo tu, hao waombe Mungu na kukula na kulala na kuishi kwa amani.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Lakini karne hii imetuletea shida. Inatubidi sisi kama wazazi, kama mafirstborn katika maboma zetu, wale watu ambao ni wasimamizi wa makanisa, ni wasimamizi wa vijiji, wale mayumba kumi, mama na baba ambao wamesimamia nyumba zao na boma kwa jumla, tuwe watu wa kupatiana mwelekeo katika watoto wetu wachanga.
Amen.
Na katika yule mtu ambao ametoka katika laini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakula jukumu hili vichoa vya amani, tumeona hapa roho. Mimi huwa nashukuru sana wainjilisti ambao tuko nao. Wanaguzaguza kila kona. Wanafunza ile ya watu ya vijana, wanafunza ile ya watu wadogo, wanafunza, lakini Roho wa Mungu naye ametumulika akaona hatufunzi watoto wadogo vizuri, mpaka akapatiana mwelekeo na akapatiana na wale wamama ama wale wazee ama wale vijana ambao watasimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Tukiendelea na mwenendo kama huo, nadhani hatutapata lawama kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu pia atatuongezea siku, atatuongezea miaka, tutakaa kwa amani katika makanisa zetu. Yale ambayo yamekuwa hapa sijui mpasuko, maneno mingi hayatakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Naona watu wengi wanalala sijui ni nini. Wakati wa injili. Sasa sisi tuwe wakakamavu. Tuwe wakakamavu katika neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tutakapokuwa wakakamavu, tupate sheria za Mwenyezi Mungu, Mungu atatuongezea masiku, atatuongezea mamiaka, na tutaendelea hivyo hivyo mpaka wakati wetu ule ambao Mungu atakuwa ameamua mwenyewe kufanya nini? Twende. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine atafungua kitabu cha Yohana 14, Yohana 14:23.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu 14:23 inasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe anatuambia hivi, mtu akimpenda yeye. Bwana apewe sifa.
Amina.
Tukishika sheria zake na tufate mwelekeo huo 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 na tupende Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Inaendelea ikisema ati Yesu akajibu na akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa wewe unataka kupendwa, mali umekaa hapo, kwa sababu usipopendwa kuna vitu zitakuandama, magonjwa yatakuandama, utakosa lishe, utakosa vitu mingi, vitu nyingi. Sasa leo nataka upendwe na Mungu, na Yesu Kristo mwenyewe anakuambia ukipenda neno lake, hata baba yake ambaye alikuzaa atakupenda wewe. Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. 24 inaendelea ikisema, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Ukipendwa, upendo wa Mwenyezi Mungu wote utakuja kwako na ukae na wewe mahali pale. Nimala bukhero wamala khwichalia kuchokhulera matunda mubili kunaba mulamu, onanyola esyolia, onaba mundu wundi oranyala khunyekana kata mulukongo, kwa sababu onaba nobuheri, bandu bana bari bakhuherere. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu rudia hiyo 10 na 24.
24 inasema, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikhurakhera likhuwa lya Nyasaye, nikhuramukhera sikhunaba mulikhuwa lya Nyasaye haba, kwa sababu khunaba erwanyi we likhuwa elio, kwa sababu kabayala kabarubolera sikhukadira. Esikira nikhurakadira ni sina? Nikhudakha khube mubukheri. Bwana apewe sifa. Khulolanga omundu naba mumanyakhano, mtu akiwa mgonjwa, Akiwa hana lishe, akiwa na shida kidogo kidogo, unaona huyo mtu anataka kukimbilia uso wa Mungu.
Amen.
Lakini mtu akiwa kazi yake iko sawa, anaweza pata kukula na kukunywa, watoto wake anaendelea vizuri, ni wachache sana ambao watafuata hiyo laini. Atakuwa anajua tu after all, hata nisipoomba Mungu, si mimi nakula, si watoto wanaenda shule. Bwana asifiwe. Haleluya.
Inaendelea ikisema, nalo neno mlalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Funga hiyo Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lile neno ambao huwa unahubiriwa na wahubiri tofauti tofauti. Leo mhubiri wa leo amekuwa mhubiri ambaye anahubiria polepole. Kuna wahubiri ambao wanahubiria wakirukaruka, lakini hilo neno ambalo linakuja kiupole, linakuja kirukaruka, linakuja kwa njia yote, sio neno lake, ni neno la Baba yake ambaye alimtuma aje hapa asulubishwe kwa ajili yetu sisi sote. Bwana apewe sifa. Haleluya. Efwe khurakhera likhuwa lia Nyasaye. Nyasaye bamukhoma khumusalaba kwa ajili yange nawe. Lakini likhuwa lia Nyasaye khulakholondana nalio. Liekesa mbwe siliwo sindu esia khuli nobulemu nasio. Tumelemewa kitu. Ikiwa hatujalemewa kitu, basi tupate neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu alituma mwanawe wa pekee. Na huyo mwanawe alifika wakati mpaka akajaribu ku sacrifice maisha yake kwa ajili yetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa wewe ni dada, ikiwa wewe ni ndugu, ikiwa wewe ni mtoto wa shule, tufuate neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tumalizie kabisa kabisa na hiki kitabu Wafilipi 4:4. Wafilipi 4:4.
Wafilipi 4:4 inasema hivi: Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuwe watu ambao tumefurahi. Tukiwa katika maboma zetu tufurahi, tukiwa sehemu zetu za kazi tufurahi, tukiwa kanisani tufurahi, tukiwa katika vijiji vyetu tufurahi. Omanyire mundu naba musangafu, abandu sibamanyanga siri yaye. Omundu ata nalwala, mara utasema, "Ni fulani siakharubolerangakho khusi. Fulani yamenyekhana yasangala." Bwana Yesu asifiwe. Abandu basangafu, khulekha abandu bakhukhwesa obweni, khucha okofola lwangu. Mundu okhwesakhwesa obweni, nokofola lwangu. Lakini oba mundu musangafu, ochola mbu isura yao siyekunja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musangafu, Nyasaye secha omusangafu nawe. Lakini kata sibere silayi, wanyolera sa. Sibere sibi, onyolere sa. Bwana Yesu asifiwe. Opara Nyasaye naraba musangafu nawe? Haleluya.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
Biblia ni pesa mingi sana, funga. Bwana Yesu asifiwe. Tusipofuatana na maneno ya Mungu, tuwe watu ambao wanafurahi, tuwe watu ambao wanafuata sheria ya Mungu, tukiwa wagonjwa, tujue Mungu ndio mwelekezi. Mungu ndiye atakutibu, Mungu ndiye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu ambao mmetutembelea siku ya leo, sura zenu si mgeni kwangu. Huyu tunafanya naye kazi, mahali nafanya pale. Huyu ni sura naonanga tu mara kwa mara, lakini yeye anaweza nijua. Lakini huyu naye ananijua vizuri sana. Huyu tunafanya naye kazi. Sasa umechukua hatua mzuri kuja kanisani, na sio lazima uje hapa. Bora kanisa ambao umeenda na roho yako, roho yako ikiwa umejifungua. Nimejifungua niende mahali pale na niombe Mungu. Usaidizi wote ambao watu watakuombea, wafanye miujiza, wafanye nini na nini, itakuwa imetoka kwa nani? Kwa nani? Kwa Mungu. Sasa umechukua.
Hatua nzuri, umekuja kanisani, hao wasimamizi wenye wamesimamia department tofauti tofauti wamekusikiza, na ni vizuri wachukue mkondo wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mukhonye madamu ni madamu wa amani muno, khwalangakho naye mukibara khubechanga eria mbombolera nomundu oumanga amani nga hii Biblia yabola nomundu sa wechinjekho busangafu nabasye sina, lakini babola mpaka mubiri kukhole sina kunyakane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Khulonda nende Biblia za Mungu tufuatane nazo, tuwe tukifanya maneno ya Mungu kwa upole, tuwe tukisikiza injili ya Mungu, tuwe tukisikiza mafundisho ya Mungu. Unaweza stukia mwenzako, rafiki yako ama mwenyewe umejikuta mahali pabaya. Rudi nyuma, jigairi, ambia Mungu, sikujua ikiwa nitafika mahali pale, lakini leo hii Baba nisamehe. Msamaha utakubadilisha na utafanya kila kitu. Hata mahali unaishi watu watajua bali. Kwa wanatuambia kukaa chini, ama mtu akigombana ama mtu akikuuliza jambo na unyamaze kwanza, ufikirie, ujibu kwa ukweli, si upumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kunyamaza pia ni kujibu, sababu maybe unaniuliza jambo lenye sijui, nitanyamaza. Ulikuwa ukisikia roho ikiuliza hapa maswali, nilikuwa nimenyamaza tu, kwa sababu nitauliza swali ambalo si langu na tena nipatikane kwa mtego. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunajua watoto wa shule wako likizoni. Wazazi tuwe karibu na watoto sana sana, wazazi wa dada, tufuatane na watoto wetu, kwa sababu wandugu wengi wanatoka asubuhi wanarudi jioni, lakini kuna mama wengine pia wanatoka asubuhi wanarudi jioni. Sasa tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusaidiane ili tulee watoto wetu kwa njia ambayo inafaa, kwa sababu mimi nisingelelewa katika ule msingi, maybe ningechukua muda mwingi sana kushika mita.